Ikiwa ni dakika chache kuelekea mchezo wa Singida Fountain Gate dhidi ya Simba Sports Club kutokea kule Dar es Salaam. Nipo na Kikuji Simba chuma kweli kweli, huyu nitakwenda kupiga naye stori chache kuhusiana na mechi hii. Kikuji, mambo vipi bro?
Poa poa bro, bila kuchoka.
Shwari. Kwa haraka haraka natamani tuipitie mechi hii ya Singida dhidi ya Simba Sports Club. Kwa mtazamo wako unaona Simba mtachukua alama tatu ama pengine mnaweza mkapoteza kabisa?
Mpira dakika 90, lakini kila mwana Simba au kila mwana mpira unayemuuliza lengo ni kuchukua pointi tatu, lakini mechi ni ngumu. Tunaheshimu Singida, tuko nao kwenye ligi, ni timu kubwa, imetoka kushiriki mashindano ya kimataifa juzi, bahati mbaya kuendelea kusonga mbele. Naamini nguvu yao yote watakuwa wamewekeza katika mchezo huu, lakini Simba kama Simba, si malengo yetu msimu huu ni kuzoa kila kilichoko mbele yetu, nikimaanisha makombe, yani kwamba mechi hii tumeingia kwa hasira, tumeingia kwa hasira ambayo sio kumjeruhi mtu, hapana, hasira ya kuvuna pointi tatu. Lakini ni kama ninavyokuambia, mechi ni ngumu, lakini tumekuja kupambana tuondoke na alama tatu, kwa sababu kwanza tumetoka Dar es Salaam. Unajua, unapoenda ugenini watu wanashindwa tu kuelewa, inatakiwa ushinde, kwa sababu safari ya kusafiria dakika 90 inakuwaga na uchungu endapo unazikosa. Kwa hiyo mimi naamini mpira dakika 90, lakini pointi yetu kubwa ni kuondoka na alama tatu ambazo ni muhimu kwetu kabisa.
Singida wamekuwa bora sana kwenye kuprocess mpira kuliko Simba Sports Club. Unadhani kigezo hiki kinaweza kikafanya Simba apoteze ama?
Mpira ni matokeo. Unaweza kuwa na process kila kitu, lakini mwisho wa siku hupati kile unachohitaji. Watu watasifia umepiga pasi, umegongesha mwamba, umefanya nini, lakini lengo kubwa kwenye mpira wa miguu hasa mechi za ushindani ni kupata alama tatu au kupata ushindi kama ni mechi ya mtoano. Hii ni mechi ya ligi ya mzunguko, kwa hiyo Waswahili wanakuambia biashara ni asubuhi. Hii raundi ya kwanza ndio anatakiwa mtu mwenye malengo aondoke na malengo, ili raundi ya pili anajua anafanya nini. Kwa hiyo kumiliki kwa mpira na nini, lakini unaweza kukuuliza wewe sasa hivi kwenye msimamo wako wangapi? Wako chini. Kwa nini wawe chini wakati wanacheza mpira wa kuvutia? Kwa hiyo sisi kama Simba mara nyingi naonaga hata baadhi ya mashabiki wanapiga kelele, sijui Simba icheze mchezo wa kuvutia, lakini unaenda kuangalia timu mpaka sasa hivi haijafungwa, ina pointi 12. Sasa naambia tu kwa shabiki ambaye anataka mpira wa kuvutia, basi unaweza kuenda kucheza Play Store, unaweza ukachagua game ambayo inaweza kukuonyesha mpira wa kuvutia. Lakini sisi wana Simba ambayo ilipo tupo, tunachovuna tunachojivunia nacho ni kwamba timu kila tunapoenda nayo haituangushi, inavuna alama tatu. Mengine wao wajadili wenyewe, kwa sababu wengi wanajichanganya kwenye mpira kwa ajili labda kubeti, mtu amebeti labda apate magoli kadhaa, lakini tunajua goli moja pia linavunisha pointi tatu, goli 10 zinavunisha pointi tatu. Kwa hiyo tunacholenga si nini? Pointi tatu ndio pointi yetu kubwa hiyo.
Kwa upande wako wewe, hata Simba ikicheza butua butua, kikubwa ni matokeo.
Angalia scoreboard kwa sababu haya ni mashindano ya kuvuna alama. Sasa unaweza ukacheza hizo pasi nyingi kama wanavyoongelea, lakini usivune ulicho, utawaambia nini watu? Lakini si kwa sababu malengo yetu hatufanyi kitu. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Kuna watu wanafananisha mambo na mambo ya sehemu nyingine, lakini sasa unajiuliza, unapoenda kufanya hata ni biashara, unafanya kwa ajili ya kesho yako. Ukifanya kwa ajili jirani atasema huwa amefanya, hiyo ndio inafilisha watu. Kwa hiyo Simba tunachofanya sisi hatujawahi kufanya kwa ajili ya mtu, tunafanya kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya malengo yetu sisi, kwa sababu kwanza ukiangalia katika ukubwa, hatupendi kujiongelea sana, lakini katika ukubwa sisi tuko juu ya wengine wote. Sasa ukifanya ukumuiga aliyeko chini unakuwa unarudi nyuma. Sisi tunafanya kwa ajili yetu, hatutaki kumridhisha mtu vile anavyotaka, tunafanya kwa ajili ya faida yetu sisi.
Mechi hizi wengi huwa wanapenda kumtazama Henock Inonga kama beki wa mwisho. Leo hii Henock Inonga bado anauguza majeraha yake. Kukosekana kwa Henock Inonga kunaweza kukafanya Simba Sports Club mkose matokeo mazuri.
Yaani umeongea vizuri na mimi nitakujibu vizuri kwa sababu swali lako limeshiba. Yaani kukosekana kwa Inonga Baka sioni ni pengo. Ingekuwa pengo vipi? Kama labda ameumia tulikuwa tushamaliza sabu, au kama ameumia ikiwa labda amepata red card. Lakini kama hayupo kuna watu wengine wapo, kwa sababu Simba imesajili watu. Wale walioona kosa alisema hawafai wakaachwa, ni wale walioona wako Simba bado wamebaki ni wachezaji wa Simba. Sawa. Kwa hiyo Inonga hayupo leo, lakini wachezaji wanaingia wapi? 11. Umeona? Ni pengo kutokana na kwamba Inonga ni kama Inonga, lakini sio pengo kwa ajili ya kusema labda bila Inonga Simba haiendi. Kwangu mimi hiyo nakataa kabisa.
Mechi iliyopita kule Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons, Mzamiru Yassin ilionekana ni mtu ambaye amecheza chini ya kiwango sana. Pengine watu wengi walimtazama Mechi inayofuata ya Singida Fountain Gate huenda akicheza chini ya kiwango kile, kwa sababu yeye ndiye kiungo ambaye anaaminika sana pale Simba Sports Club. Akicheza kwa kiwango kile ambacho alikicheza kule Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons, huenda Simba Sports Club mkapoteza matokeo hayo. Hiyo ilikuwa ni dhana ya mashabiki wengi pamoja na wadau mbalimbali. Kwa upande wako hili unalionaje?
Kwanza nitakujibu, unaniuliza maswali mazuri ambayo na mimi najitahidi niyajibu vizuri vile vile. Unajua, kwanza hapo umeongelea Mzamiru Yassin mechi ya juzi, lakini ukumbuke kwamba kuna siku mbaya kazini, na pia uzuri wa Simba unaweza ukamuona mtu kapwaya, lakini timu inacheza kama timu, anazibiwa mapengo yake. Sawa, amecheza hivyo unavyosema wewe, japo mimi sijaona kama alipwaya wapi, lakini timu ilipata matokeo. Kama leo ataamka na siku nzuri kazini kama unavyoongelea, kama juzi hakuwa vizuri, basi pia atacheza vizuri. Na pia hata kama akaamka tofauti, ushirikiano wa timu, kwa sababu timu haichezi kwa mchezaji mmoja mmoja, timu inacheza kwa combination ya nini, ya timu ya mwalimu. Naamini Mzamiru wote tunamjua, anazeeka na utamu wake, ndio maana wanamuita mzee nani, kiungo punda. Na mara zote katika dunia hii ya mpira mimi naangaliaga sana viungo wengi wanaonyoa upara, mara nyingi ni watu na nusu. Nikichukulia mfano hata Ulaya, kuna mtu alikuwa Manchester City anaitwa Nigel de Jong, vijana hivi juzi karibuni hawezi kumjua. Umeona, kuna mtu anaitwa Zinedine Zidane, wengi wanamjua kwa sababu ni legend ambaye aliwika sana. Kuna mtu anaitwa Nicolas Anelka, umeona. Kwa hiyo watu wanaonyoa upara, ukiona mtu anaelekea uzeeni anapiga mapara, tayari busara zimerudi. Yule Mzamiru mimi sina wasiwasi naye kabisa. Na kwanza hizi mechi ambazo naziona huku mkoani ambao viwanja haviko rafu rafu, ndio mechi zake. Ni mzee wa kazi chafu yule.
Tukija eneo la goalkeeping kuna Ali Salim pamoja na Ayubu Lakred kutokea timu ya ametokea timu ya katoka Uarabuni, katoka Farabat.
Kutoka Warabuni huku na Farabati Morocco.
Yeah, of course. Sasa kuna hawa goalkeeping wawili, kuna Ali Salim pamoja na Ayubu Lakred. Mashabiki wa Simba wengi wamekuwa na wasiwasi na Ali Salim, hao hao mashabiki wa Simba wamekuwa na wasiwasi na Ayubu Lakred. Kwa upande wako unawaamini kiasi gani katika kutafuta matokeo dhidi ya Singida Big Stars?
Na kurudisha nyuma kidogo tena nisamee. Wachezaji wote walioachwa na mwalimu msimu uliopita akisema hawafai na wengine waliopenya wote kwangu ni wazuri. Shida ya mashabiki watu na pressure. Kuna mshabiki anaweza kumzomea mchezaji mfano kama John Bocco, lakini mwisho wa siku Bocco anasababisha goli, inapatikana goli, lakini pia shabiki huyo anafanyaje? Anakuja kushangilia. Hao mashabiki unaosikia hao, mara nyingi nawaomba sana kwamba wakiwa wanabeti wapunguze ushabiki, wasichanganye kubeti na nini na ushabiki. Lakini mimi naamini yeyote aliyeko Simba sasa hivi ni star. Wachezaji wangu wote wa Simba ni mastar. Sina wasiwasi na hilo, na ndio maana nasafiria dakika 90 popote timu yangu ilipo.
Una nini cha kuambia mashabiki wa Simba Sports Club kwa kumalizia?
Mashabiki wa Simba ni watu wa busara sana, ni watu wa mpira. Nawaomba tusiwe watu wengi, tuwe mashabiki wengi. Nikimaanisha hivyo tuwe watu wa mpira, tujifunze kuhusu mpira, afu tusiendeshwe na mihemko. Waliongea ongea juzi hapa, sijui wenzetu wanajituma na nini, juzi wamefungwa, hatuoni wakiongea. Warudi kwenye misimamo na kuamini mpira una matokeo yake, sio kama ukikanyaga uwanjani tu unashinda. Hapana, ushindi unapatikana. Na pia wajue kabisa Simba inacheza na vita nyingi sana uwanjani. Unacheza na timu zimeahidiwa vitu 1 2 3. Kwa hiyo timu inacheza kwa uwezo wake ule, kwa kurudi uwanjani kwa akili nyingi sana, kwa sababu unacheza na watu wameahidiwa hivi, bado wanatetea pointi zao. Kwa hiyo mashabiki watulie, tusapoti timu yetu. Timu ni nzuri kabisa, mimi naamini inatufikisha mbali msimu huu.
Shukrani, asante sana kwa muda wako.
Asante sana kaka mkubwa.